Tunahadithiwa wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikwenda mmoja katika masahaba akamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, allimni kalimat, kwamba yeye mjumbe wa Mwenyezi Mungu, nifundishe mimi maneno, aishu bihinna, kwa maneno hayo nitakuwa naishi nayo muda wa uhai wangu, nitaishi ndani ya maneno hayo. Wala tukthir, na wala maneno yasiwe mengi sana, fa ansa, nitasahau. Nipe maneno mafupi, wasia mfupi ambao nitaishi nao katika maisha yangu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa maneno hayo kwa kumwambia, la taghdab, usikasirike. Wanazuoni wanatuhadithia kwamba alipomwambia usikasirike, maana yake sio kuwa asiwe na hasira, kwa sababu hasira au kukasirika ni sehemu ya maumbile ya mwanadamu. Lakini mafunzo hasa na wasia ni kwamba asifanye maamuzi kwa sababu ya zile hasira, kwamba hasira zile baada ya kukasirishwa zisimuongoze kuwa maamuzi yake sasa yanatokana na hasira. Wakasema kwa sababu hasira akiruhusu zimuongoze zinaweza kumpelekea akasema maneno akapata madhambi kwa maneno hayo. Zinaweza kumpelekea akafanya kitendo akapata madhambi kwa kitendo hicho. Kwa hivyo anachotakiwa kufanya ni kudhibiti zile hasira zisimuongoze, si kuzuia asikasirike. Pahala pengine Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, waman kaffa ghadabahu, na mwenye kudhibiti ghadhabu zake, satara Allahu auratahu, Mwenyezi Mungu atamstiri huyu aibu zake. Wakatufasiria wanazuoni pia kwamba yule kinyume chake ambaye hadhibiti ghadhabu zake, ghadhabu hupelekea kudhihirisha mambo kwa mtu ambayo mwenyewe asingependa yawe wazi. Anaweza kuonyesha tabia ambazo wale alioishi nao siku zote hawakuwa wanajua kama ana tabia hizo. Anaweza kusema maneno wale waliokuwa naye hawakuwa wanajua kama huyu anaweza kusema maneno hayo. Anaweza kutenda vitendo wale walioishi naye siku zote wakawa wakashtuka na kushangaa kuwa huyu ni mtu wa namna hii. Wanazuoni wakafasiri kwa kudhibiti ghadhabu, Mtume aliposema Mwenyezi Mungu anastiri aibu za mtu huyu, ni kustiri haya ambayo yangeweza kutokea kutokana na ghadhabu, yakafanya jamii yake ikamdharau na kumpuuza moja kwa moja.